Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello mtazamaji, kwa mara nyingine tunakutana tena Fadhaget TV. Kwa jina naitwa ZR. Usikose kuwa na mimi mpaka pale nitapokuja kukuambia bye bye. Na mada yetu ya leo tunaizungumzia sana asilimia ya wanaume wakataza wapendwa wao kufanya kazi. Sana sana wanaume wanafikiria tofauti zaidi kwa wanawake zao. Wakiwaruhusu kwenda kufanya kazi, wataibiwa au watakuwepo na mahusiano na watu wengine, ko wanapata hofu ya kuwa na watoto ambao sio watoto wao. Mimi nachoambia tu kitu kimoja, wewe ni mwanaume, usipende sana kuweka wivu kwa mke wako ama kwa mwanamke wako na kumkataza kabisa asijiendeleze kimaisha, kwa sababu kwenda kwako wewe kazini, yeye imjengei picha mzuri kabisa. Kesho unaweza ukapata tatizo, yeye akiwa anafanya kazi atakusaidia. Lakini haswa haswa wanaume wakikaa wanasema kwamba eti mimi nimruhusu mwanamke wangu aende kazini alafu niletewe mtoto yani hafanani kabisa na mimi. Sijui kwa nini wanaume wanafikiria hivyo, lakini ukweli kwangu mimi nauona upo hivyo. Haswa nachoambia wakaka, mwanamke ana thamani ya kwenda kazini. Pia ukimruhusu mwanamke wako aende kufanya kazi ni moja ya hatua kuyajenga maisha yenu, sawa? Kwa hiyo hupasi wewe kuanza kumwekea vipingamizi vingi sana, alafu pale unapokaa na wasela wenzako kijiweni pale mnaongea sana, mi bwana mke wangu siwezi kabisa, mimi mtoto wa kuletewa ambaye sio damu yangu sitaki. Hiyo ni akili potofu kabisa mnaijipa. Kwa hiyo uwe na msimamo na kujua kipi ambacho unapaswa kumwambia mwanamke wako. Hata kama unamwona yuko nyumbani, mpe pesa yoyote ya msingi afanye mwanamke wako. Inapendeza na inakuwa vizuri zaidi kuliko anabaki nyumbani. Hivi hujisikii hata aibu hivi Unapokaa na wenzako wanakwambia mimi mke wangu bana bado yupo kazini hajarudi, alafu eti yuko nyumbani kwa ajili ya wivu tu. Kwa kweli inakuwa haipendezi kabisa. Mwanaume badilika. Kama wewe unanitizama una hizo tabia, I say utakuwa unipi furaha kabisa. Badilika tena sana sana. Unamwona rafiki yako yuko na hizo tabia, badilika. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwa mwanamke lazima atampa kiasi chochote na ajiendeleze na yeye ili kusaidiana na kuyatengeneza maisha yao. Mi sina la ziada, hapa ndipo nakamilisha kipindi hiki. Naitwa ZR, ulikuwa unaangalia Fadhaget TV.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.